Media tumechangamka.
Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, mchezo wa nusu finali michuano ya Fahari Super Cup mkondo wa kwanza imemalizika hapa, mechi kati ya Copco dhidi ya kikosi cha Chama la Wana. Mechi ikimalizika kwa sare ya goli 1-1. Tuko na kocha wa Chama la Wana hapa. Tukianza na majina yake, tuzungumze kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Tuanze na majina.
Okay, naitwa Emmanuel Swita, kocha wa timu ya Chama la Wana.
Dakika 90 zinamalizika. Mmeanza kipindi cha kwanza mkiwa chini, kipindi cha pili ukaipush game, mmefungwa, mmesawazisha. Ilikuwa ngumu kiasi gani? Nini ambacho kimefanya ugumu katika mchezo?
Kama mara ya kwanza nilivyokuelezea kwamba si wote tunafahamiana. Kwa hiyo mechi lazima itakuwa ina ugumu wake. Kwa hiyo mimi nilichoangalia kipindi cha kwanza mwenzangu amekuja na plan gani? Na uzuri kipindi cha kwanza amefanikiwa kwa kiasi fulani. Kipindi cha pili tumeingia, tumefanya makosa kidogo, wameweza kupata goli, lakini tumerudi tena baada ya kufanya sabu, timu ikarudi kwenye hali yake na hatimaye tukapata goli la kusawazisha. Kwa kweli nashukuru mchezo ulikuwa ni mzuri. Niwapongeze marefari wamechezesha fair na mchezo umeenda vizuri kwa kweli. Timu hizi ni pinzani, wote tunafanya mazoezi sehemu moja na tunafahamiana, lazima mechi iwe na ugumu.
Sasa pengine wapinzani wenu kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo walikuwa bora zaidi, nini ambacho waliwazidi? Ni eneo gani ambalo walikuwa bora zaidi?
Kipindi cha kwanza tulianza tukiwa chini sana. Tulisema lazima tuanze kwanza chini, tuwasome wapinzani wako vipi, ili tutakaporudi kipindi cha pili tuje na mbinu mbadala. Nashukuru Mungu mechi imeenda vizuri na tumerudi kipindi cha pili, wametuwahi kupata goli na sisi tumesawazisha, ni sehemu ya mchezo.
Mnawaahidi mechi ngumu sana kipindi cha mechi ya pili, kwa sababu inaonekana hii mechi inatupa picha.
Mechi ya pili watakuwa kwenye hali nzuri sana. Wachezaji wangu watakuwa katika hali nzuri. Tutafanya marekebisho mapungufu tuliyoyaona, hatimaye tupate matokeo.
Bana kocha, kila la heri.
Haya, asante sana.
Asa huyo ni kocha wa kikosi cha Chama la Wana akizungumza kuhusiana na dakika 90 zilivyomalizika. Tuko na kocha wa Copco Faisal Hau hapa kuzungumza naye kuhusiana na dakika 90 za mchezo. Coach, mechi imemalizika, mmepata sare ya goli 1-1. Ilikuwa ni mechi ngumu kiasi gani ikiwa kipindi cha kwanza mlikitawala pasi na kupata goli?
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Kama nilivyokuambia kwa sisi timu hizi mbili tunajuana, tunafanya mazoezi uwanja mmoja, kwa hiyo niliamini itakuwa mechi ngumu, lakini nashukuru vijana wangu ni vijana wadogo lakini wameelewa, nafikiri umeona kiwango. Tumecheza vizuri lakini wenzetu ni experience wengi, wamejaribu kuangalia vijana wakacheza kwa kutumia uzoefu. Tumetoka half time bila bila, tumerudi kipindi cha pili Mungu akatusaidia tukapata goli. Lakini imetokea bahati mbaya, goalkeeper amefanya mistake, wamesawazisha. Yeah.
Sasa mimi nimekuwa nikifuatilia Copco kwa kipindi kirefu. Mabadiliko ya wachezaji ni makubwa sana. Kila nyakati unakuja na vijana wengine wapya. Nimemwona kijana Salum Omar ambaye ana goli 7 mpaka hivi sasa kwenye kiwango bora. Mbali na yeye nimemwona nyota wako jezi nambari 24 kwenye kiwango bora pia ambaye ulibadilisha matumizi pia baadaye. Hawa vijana wameshaelewa ama wamepokea kwa kiwango gani kile ambacho umewaelekeza?
Wote ni sehemu ya timu yangu kwa sababu wote hao unaowaona wote wanafanya mazoezi Buswelu miaka yote. Ni vijana wa maeneo yale. Kwa hiyo mimi huwa naamini kwenye vijana, basi tunaamini kabisa vijana wanaweza, na naamini safari hii nataka niwatumie vijana wengi wa nyumbani na naamini watu wataona maajabu mapya.
Mpango wa kuwatumia pia Wakongo kwenye timu yako, kwa sababu inaonekana vijana wanacheza sana, mpira unatembea, ila kuna wakati wanaukosa ukomavu wa kuamua mechi hasa katika hatua kama hii. Huo mpango hauna kama mwalimu?
Hapana, nitachanganya. Hakuna kijiji kinachokosa wazee. Lazima wawepo wawili watatu kwa ajili ya kuwaongoza vijana hao, lakini wengi nataka nitumie vijana, nikichanganya na wazee naamini nitapata timu nzuri.
Mechi ya kwanza imemalizika kwa sare goli 1-1. Inakupa tafsiri ya mechi aina gani, mechi ya mkondo wa pili?
Imenipa picha, nimewaona wapinzani wangu tukiwa kwenye kiwanja kama hichi wakoje, na naamini nitaenda kesho, tutajipanga, Jumamosi tutarudi hapa. Matarajio yangu ni kupata na matokeo ili tuweze kucheza fainali.
Sasa coach, kila la heri.
Asante.
Sasa huyo ni kocha wa kikosi cha Copco akizungumza kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Tumalize kuzungumza na nyota wa kikosi cha Copco ambaye ni mfungaji bora mpaka hivi sasa akiongoza na goli zake 7, akifunga goli la 7 siku ya hivi leo, Salum Omar. Dakika 90 zinamalizika, uko kwenye kiwango bora, unafunga lakini unashindwa kuondoka na alama 3. Ilikuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa ni mgumu. Tumesikiliza maelekezo ya kocha jinsi ambavyo ametuambia tukacheze. Tumeweza kucheza, tumeweza kupata alama moja, inatosha. Tunajipanga mechi ijayo. Mungu akijalia tunaenda mazoezini kujipanga tena. Mechi ijayo tukirudi tutafanya vizuri zaidi hapa.
Huu ni msimu wako wangapi ukiwa ndani ya kikosi cha Copco?
Huu ni msimu wangu wa pili. Toka daraja la kwanza nipo nayo mpaka imeshuka.
Na bado tunapambana tena nikaipandishe.
Kipindi cha kwanza mmecheza vizuri sana, kwa maana mlikuwa katika lango la wapinzani wenu kwa muda mwingi sana wa mchezo, hususan dakika 30 za mwanzo, lakini hamkupata matokeo kwa maana kufunga magoli. Kulikuwa na changamoto gani kwa upande wa kipindi cha kwanza?
Changamoto zilikuwa hatujaelewana upande wa washambuliaji wa mbele. Tulikuwa bado tuna ile pressure ya mechi, maana mechi ilikuwa ni kama dabi. Kwa hiyo tulikuwa tuna ile pressure, ndio maana ilikuwa kufunga ilikawa ngumu. Ila kipindi cha pili tumerudi tukaelezana, tukatulia, tukapata goli.
Mnafahamiana, wao wanawafahamu na ninyi mnawafahamu pia. Mnakwenda kwenye mechi ya pili Jumamosi bila shaka. Kama wachezaji hii mechi unaionaje? Wewe ni nahodha pia kikosi chako.
Hii mechi kwa upande wangu ni mechi ngumu. Lakini tutaenda kujipanga mazoezini, tutarekebisha tulipokosea, mechi ijayo na imani tutashinda.
Magoli 7 kwenye uongozi wa ufungaji bora, anayekufuata na magoli 4. Unawaambia nini mashabiki wenu na matumaini yenu ni yapi kuelekea katika ile tuzo ya ufungaji bora kama mchezaji?
Mashabiki ninachowaambia waje tu watusapoti. Bado tutaendelea kuongeza magoli na bado nawahakikishia nitaendelea kufunga.
Bwana, kila laheri.
Asante sana.
Na mtazamaji wa VOT Media, huyo ni Salum Omar, nyota na top scorer mpaka hivi sasa wa ligi ya Fahari Super Cup akiwa na goli zake 7 mtawalia. Umemsikiliza akizungumza, anaamini ataendelea kufunga magoli zaidi. Kutoka hapa uwanja wa Ngomeni Kisesa, mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Tukutane wakati mwingine. Mkondo wa kwanza robo finali mechi zimemalizika, mechi mbili. Leo ni sare ya 1-1 kati ya Copco dhidi ya kikosi cha Chama la Wana, lakini jana tulishuhudia mechi nyingine ya kwanza ya mkondo wa kwanza, Mweta wakishinda goli 4-0 dhidi ya Rock Solution. Kesho tutakutana tena pia hapa, kesho kutwa kutakuwa na mechi nyingine ya kukamilisha hatua nusu finali kabla ya mchezo wa finali kuja kupigwa katika uwanja wa Ngomeni. Asante, endelea kuifuatilia VOT Media. Wakati mwema.
VOT Media, tumechangamka.